Gumzo Mtaani, Gumzo Mtaani,
Shoga yangu, naona kipinki kimetulia mahala pake.
Mhm. Ah, we sio swala la kipinki, swala una damu ya nguo. Kwa sababu unaweza ukachukua kitu.
Kumbe hilo nalo ni tatizo.
Hai dada unabwata. Unajua kuna watu wengine wana weusi wa magaga ule. Ule weusi wao hata vibe. Weusi wa uchafu.
Hawafanyi scrub, hawajisafishi.
Weusi wa ule unaitwa weusi wa uchafu shoga yangu. Kwa hiyo sasa unakuta vitu kama hivyo hata utie kitu gani hakiwezi kufanya nini?
Hakiwezi kushine
Kikukubali, huwezi kushine, huwezi kuwang'aa. Lakini mtu kirangi chako chenyewe hata kiwe black, kiwe kichocolate, kiwe umeng'aa kidogo, basi uwe mng'avu mng'avu kama mimi hapa. Kota iki kirangi kwanza mwenyewe najiona kabisa kwamba siku ya leo nimedamsh.
Umedam shoga yangu.
Dada nina baraa.
Kwenye kupendeza balaa lako zito, mimi nakujua.
Mm. Sijawahi kuharibu.
Hujawahi kuharibu. Yaani wewe mambo yako titi for tat.
Eh. Ah, we sijawahi kukosea na sijawahi pia kuharibu. Hilo ndo kubwa ninalomshukuru Mungu. Sijui upo shoga yangu.
Nipo shoga yangu.
Eh.
Basi uzuri ukiwa wewe hapo, hakuna kinachoharibika shoga yangu.
Mm. Ah.
Mimi niko pembeni, mimi ni nani nibishe?
Wewe ubishe.
Nikibisha mimi nitasimama pale.
Ah, utaka nje kabisa, nje ya geti.
Gumzo Mtaani.
Jamani mtazamaji wa Kitenge TV, na hivi ndivyo tunavyoanza Gumzo Mtaani. Kama kawaida upo na mimi Farida Msekwa, au unaweza kuniita Rida Baby kwenye ukurasa wangu wa Instagram pale. Lakini nipo na Sasha mtoto wa Kishua, au unaweza kumuita Dida K Show. Mtoto mwenye raha zake, mwenye rangi yake, hujarogwa, nyota yako ndio kwanza inang'aa.
Mm. Ah, sijarogwa. Ah, babu Mm. Jamani mnaroga mpunguze. Yaani mnavyozidi kuniroga ndio mnavyozidi kunipa superstar. Mnavyozidi kuniroga ndio mnazidi kunipa superstar. Mnavyozidi kuniwekea vikao na vilinge na vimaneno vya hapa na pale.
Ndio nyota ndio kwanza inazidi.
Unajua kuna watu wengine hawakujui. Sasa anaposikia ndio nani, basi ukipita yule pale. Kwa hiyo nashukuru Mungu.
Tunaulizia wakishua jamani.
Nashukuru Mungu nazidi kuwa na glow, wenyewe nakwambia na glow. Niache kwanza, pia nina furaha hii wiki wenyewe.
Basi bana,
Kwanza nadhani unajua kwamba tumesherehekea siku ya wanawake duniani, tumeenjoy vibaya mno, na mimi na imani hiyo hai kimesaidia usipate kuhilo.
Shoga yangu. Shoga yangu ulipata kimessage.
Tukiwa na wote.
Jamani wanawake wote mliopokea message hongereni, na msiopokea jamani pole, msijali.
Ongeleni na mlopokea vizawadi pia, maanake hii ni zaidi ya vizawadi unajua.
Shoga yangu.
Yaani tu unakaa tu unastukia mama che che che. Jamani vipi, mbona miamala leo, kwani birthday yangu? Kwani nataka zawadi? Kumbe leo siku ya wanawake duniani. Ah, ndo nakumbuka.
Ukajisahau. Hivi unajisikiaje umelala yani kama hujui leo ni tarehe ngapi, afu unashtuliwa bwana.
Nikajita. Ah.
Na baby anakushtua tena na message nzuri, miamala ya kutosha.
Tena muamala unaingia. Baby tena baby anaanza na message. Yaani ka message kadogo dogo lakini amazing. Yaani ni ka message ambacho kila unapokisoma kile message haujisikii kukifuta, yani unakirudia, jamani mpenzi wangu mimi.
Wacha.
Anakwambia mama, mama yangu wewe, mama anakupa hongera kwa kunizalia watoto wazuri, mama anakupa hongera kwa kuwa mama bora, mama anakupa hongera kwa kuwa mama mchapakazi, mtafutaji wa pesa, mama usiyekubali kushindwa, mama unayepambana.
We.
Unaambia bwana, shujaa siku zote hatakiwi kuogopa. Shujaa anatakiwa usimame katika upambane, usijali watu watakwambia uwezi.
Kwa kweli usimame upambane.
Ukiambiwa uwezi, wewe ziba masikio yako, fumba macho yako, kuwa kipofu, kuwa kiziwi kwa muda huo.
Na kwa kumalizia kwenye hili Sasha, wanawake sasa hivi wanajitahidi, wanawake wanafanya mambo mazuri sana sana sana.
Sana sana.
Kwa hiyo hongereni sana wanawake wote jamani, wote wote tujipigie makofi yetu.
Hatujipigie makofi. Haya ni makofi jamani kwa wanawake wote.
Mambo yalikuwa sawia, wanawake walipendeza sana.
Ndio.
Sasa kama kawaida, wanagumzo ukituona hapa bwana, tunakuwa na mada. Na wiki iliyopita Sasha, unakumbuka tulizungumzia baadhi ya wazazi wetu ambao wanakuwa wao ndio chanzo cha kupoteza furaha za watoto wao kwenye ndoa zao, kwenye nini.
Za watoto wao, yes.
Sasa nikapata maoni, kama unavyojua Gumzo natazama na watazamaji wengi wa Kitenge TV, umeona, wakasema, lakini kuna mmoja wa wazazi akasema, mimi nataka mlizungumzie na hili kwamba sio wazazi tu ambao ndio wanasababisha kukosa furaha kwa watoto, hata baadhi ya watoto wapo ambao wanasababisha wazazi wao kukosa furaha.
Ndio. Lipi hilo? Wanasababisha. Ndio.
Kwa maana Sasha, kuna baadhi ya wazazi wanahekaheka, kuna wazazi hawalali Sasha.
Ndio.
Yaani wana watoto mpaka anajiuliza hili chango langu wazazi wangu au sio chango langu mimi hili.
Au sio chango langu. Ndio, ndio.
Yaani unafikia kuna kipindi mpaka mzazi mwingine anatoa laana, anatamani hata kumgawa mtoto wake ni ndio wa kwake, afanyaje kwa mambo ambayo anayopitia.
Ndio.
Umenielewa sijui? Sasha, unamkuta mzazi labda mama au mama zetu hao, unajua mama zetu wanatustiri sana, wanatusaidia sana wazazi wetu. Kuna watoto wengine Sasha hawaambiliki.
Kila unavyomwambia.
Kuna mtoto unamwambia kabisa usiende familia ile pale kuna matatizo.
Ndio ishapenda.
Familia ile wana roho mbaya.
Ndio kashapenda, haelewi.
Familia ile wanaruka kupuliza puliza.
Familia ile chuma ulete.
Familia ile chuma, lakini
Familia ile tangia wamezaliwa, yani watu wanazekea pale pale, hawaolewi, hawapati watoto.
sio pale pale lewi.
Unaenda kufanya nini mwanangu? Unaenda kujitia ukubwa usiokuwa nao, ndo anaenda kukuvua nguo mzazi.
Basi na yeye ndo anapoingia, anaingia mule mule. Anaingia mule anayabeba kuyabeba. Mwisho wa siku familia ikimshinda anakuletea mzigo huku nyumbani mama. Matatizo, unajua kuna familia nyingine ukiingia shogangu matatizo ya kule yote yanahamia nyumbani kwako.
Ai.
Kama ni misukosuko misukosuko mwanzo mwisho.
Hizo zinaitwa ni nuksi zisizoisha. Unajua kuna familia kabisa unaambiwa yani familia inaitwa ni familia ya mikosi. Yaani mikosi yote unayojua wewe, mabalaa yote yanayoendelea familia ile kuna watu wanachinjana. Familia ile, familia nzima wanawake, wewe unamkuta mwanamke eti ana smoke. Mwanamke una smoke nini wewe?
Wewe mtoto wako.
Unamfundisha nini mtoto wako? Eh? Mwanamke anafanya vitu vya ajabu mpaka unashangaa huyu ni mwanamke. Unaenda kwenye michezo isiotakiwa, sio wanacheza sijui vitu gani huko kwenye vibanda banda vyao.
Gumzo Mtaani.
Unamkuta naye mwanamke yumo katika ile michezo. Eh? Mwanamke anakuwa na mambo mengi kuzidi hata mwanaume. Mpaka basi bora ningemzaa mtoto wa kiume, mtoto mbona matukio yake mimi mwenyewe pia yananishangaza.
Ngaza.
Kwa hiyo unakuta Farida, kuna baadhi ya familia yani zinakuwa zina yani sifa chafu zote unazozijua wewe. Unaikuta hiyo familia lazima yani zote. Sijui umenielewa, wanawake na wanaume wote wako yani wanapasiana tu, nipe basi cho kijiti na mimi.
Tena ulivyosema kwenye sifa chafu Sasha, unamkuta kuna baadhi ya familia unakuta wazazi Sasha labda wana dini au wazazi hata kama dini wanayo kidogo, lakini wazazi ni wastaarabu, wanaelewana na watu mtaani. Ila kizazi chao walichokipata tatizo. Unakuta watoto mtaani, yani wao ndo wanasifika kwa matusi. Unajua kuna wale watoto, ai watoto mama fulani, hawana adabu wale.
Hawana adabu. Ukimwambia niamkieni kuamkia hiyo vipi?
Yaani mpaka mzazi ukipita unaonyeshwa kidole, yule mama yule watoto wake hawafai, hawafai, si kuoa, si kufanya chochote.
Bwana usiseme hivyo, mimi
Hamna kitu kibaya ambacho kinawaumiza wazazi kama hiko Sasha.
kuna siku mimi nilichoka, mtoto anacheza wenyewe anajiita chula superstar, sijui chula nani. Mtoto nakwambia ndo kakivaa kile kijola chake, kile kijola na uhakika hakikuwa na kitu chochote ndani. Basi yule mtoto yani mzazi wake ndo kakaa kama pale. Hivi unanielewa?
Mama mwenyewe anastaajabu mambo ya mwanae.
Unajua kuna baadhi ya vitu vichafu hata wewe ni mtoto mfaji, lakini unapomwona mzazi kidogo unakuwa kama una hekima kidogo.
Unakuwa na uoga.
Lakini mama kilivyopigwa Kigoma, watoto walijua yule mtoto ndo nani. Mtoto kaenda kutafuta kiti, mama ndo kaena, mama ndo anatizama. Lakini pia hapo pia bado mimi yani hapo siwezi kumlaumu mtoto, kuna baadhi pia wenyewe pia wazazi jinsi makuzi ambayo amemlea, kwa sababu kama ulimlea mwanao kipumbavu pumbavu kijingajinga kama hivyo hawezi kukuogopa. Lakini kuna sehemu ambayo ukishakuwa wewe na mtoto lazima itengenezeke heshima ya mama na mtoto. Umeelewa vizuri? Lakini wewe utakuwa wewe na mtoto yuko pale, yani mtajibizana, huyu atamjibu hivi mzazi wake, mzazi naye atamwambia hivi. Umeelewa? Kwa hapo kuna kwenyewe katika mfumo wa hii familia kwamba wenyewe hawana katika vitu vingi kwamba mtoto amheshimu mzazi na mzazi pia hana mipaka kwa mtoto wake.
Yaani umegawanyika katika vitu vingi.
Mzazi anaweza akafanya vitu vya ajabu mbele ya mtoto wake.
Kuna wapo wazazi ambao wanafanya hivyo watoto mpaka wanapelekea kugiza.
Umenielewa? Yaani mzazi ana mabwana zake watoto, mtoto wake anawajua mabwana wa mamake wote. Na mtoto mabwana zake wote mamake anawajua. Sasa utaniambia hii familia hapo, hebu niambie hii familia hapo unaweza uone irekebishaje kwa wewe binafsi yako?
Kwenye familia kama hiyo Sasha, kuna familia kweli zipo za namna hiyo. Na hapo kurekebisha ni ngumu kwa sababu picha linatakiwa lianze kwa mama mzazi.
Msingi.
Msingi ulipoanzia ndo mambo mengine yaje. Lakini wakati mwingine unakuta familia Sasha, unakuta familia nyingine zinajitahidi, familia zina mauzui, kuna hizi tabia jamani za kujifanya kama tabia za kizungu. Hizi ndo tabia ambazo watoto wengine wanazivunja mpaka kwenye familia zao.
Ndio.
Kugeza. Kwa sababu kuna wakati mwingine labda wazazi mmekaa sebuleni, unajua kwenye zile, mtoto tena anajiachia mwa mbele ya wazazi wake.
Manu.
Kisa tu alimuona sijui nani kwenye tamthilia fulani kakaa kajiachia yule mzungu, na yeye anataka kujiachia. Aya, we mwili wako unaruhusu kujiachia hivyo, unajikuta tena ndo mama umejazia minyama minyama mbele ya baba yako, mbele ya mama yako.
Ndo hapo. Ai. Tena sasa nikwambie hamna kitu kibaya. Unaambia bora una kimwili fulani. Unajua kuna vimwili fulani afanye chochote wala usituke. Lakini sasa kuna hii mimi unakuta mtu mwili una manundo, mama unaweza kusema kashindilia mizigo. Mama mwili umevimba kuanzia mapajani mama kushuka miguuni mama kono mama linamning'inia mama. Unaweza kusema Kabebeshwa mizigo.
Eh.
Lakini bado mtu atake fanya vitu kulingana na mwili wako. Sio tena kwa sababu fulani kavaa mgongo wazi, mgongo wako wewe, mwili mgongo wote una makovu ndio ukaache mgongo wako wazi. Mgongo wako wenyewe una rangi mbili.
Mm.
Umenielewa? Huku black huku white. Hujulikani na rangi gani, rangi yako halisi hatujui ya mgongo.
Kabisa.
Alafu bado pia unataka kuwafanya watu wakuone na wewe mzungu. My dear, utadhalilika na mnadhalilika kila siku.
Mm. Mtazamaji wa Kitenge TV, bado tunaendelea na Gumzo Mtaani, na bwana, leo tunazungumzia baadhi ya watoto ambao nao wamekuwa ni chanzo cha kuwakosesha furaha wazazi wao, kuwaeleleza wazazi wao, kuwakosea heshima wazazi wao. Na hivi Sasha, kwenye kuongezea hapo ni kwamba ulivyosema kuhusiana na hili swala la maadili, kwa sababu hapo yote haya ni maadili, mtoto kutokuwa na maadili mazuri. Kuna baadhi ya watoto Sasha, unamkuta msichana, mtu anatoka barabarani anapotembea, unajiuliza huyu anaishi na wazazi au anaishi peke yake? Wazazi wako unakuta ni watu wenye stara, watu wenye kuheshimika. Unajua kuna mtaa ukiingia sehemu au kuna nyumba ukisema sehemu fulani mtu anakuambia wewe jipange kwanza.
Kweli.
Wale wazazi wako hivi. Lakini sifa yako inaweza kuharibika kwa ajili ya watoto wako. Umeona, ndio unaposema tunakuja kwenye maadili, jinsi mtoto anavyotakavomlea wakati mwingine ndivyo mambo atakavyokuwa. Haya mambo ya kugezageza, kuwageza wenzetu, kisa mwingine kafanya hivi, kisa Malichui, alimwona Malichui kavaa kaptula, haya na wewe tena uvaa kaptula mtaani kumzalisha mama yako na wazazi wako.
Kwanza kabla. Sasa Rida.
Alafu ngoja kwenye kumalizia hapo sasa. Alafu unajikuta wewe ndio mtoto wa kike unahangaika kila siku, unasema miaka 30, miaka 40 na unamiminikia nyumbani tu. Mashavu yanakushukia nyumbani, ngozi inashukia nyumbani, unalalamika, mimi siolewi. Mimi
Uolewe hujapata babu, kuna mtu asotaka ndoa?
hamna mtu anayenitaka.
Gumzo Mtaani.
Kumbe wewe mwenyewe ndio unaojisababishia matatizo. Maana mwingine nyota unayo, lakini wanaume kwa wanataka kuoa, lakini wakiambiwa hizo tabia zako kwanza mtaani, CV yako.
CV zako.
Maana una CV chafu hatari. Kila mtu akigusa, yule binti usijaribu. Na sio mwingine wanajaribu kabisa, lakini mambo ya kule hawayawezi kutokana na nini? Watoto wengine kukosa maadili, wanawachafua wazazi wao, wazazi wanakosa kuwa na furaha, wazazi wanakuwa hawana amani. Unajua raha ya mzazi Sasha kuona mtoto wake umeolewa, umestilika, uko vizuri,
Na ndio maana mzazi akiona unaolewa, mzazi lazima afurahi sana.
afurahi. Kama ni wa kiume umeoa.
Yaani nimepata mtoto, nimemlea leo hatimaye anaondoka kwake kwa mumewe, akajifunza yale mema ambayo nimeishi na mtoto wangu.
Kabisa. Mm.
Lakini ndio maana pia unakuta sasa hivi yani pia ndoa zenyewe kwanza zimekuwa ni adimu.
Mm.
Umenielewa? Yaani ndoa, yani mwanamume mpaka kufanya mkakati wa kuoa.
Kuoa.
I say yani mshukuru sana Mungu kwamba ni riziki yako kweli.
Kabisa kabisa.
Umenielewa? Na kama kuna hapa katikati iliingiaga hii fashion ya kutoboa pua.
Mm.
Mtoto anasoma, mwanafunzi anaenda kuitoboa pua, kisa akamuona Rida Baby ana kipini chake kidogodogo pale kama mtoto wa sanamu.
Hapo sasa shoga. Anataka kushindana na Rida Baby. Mm.
Anda kamuige. Wewe mwanafunzi unaenda kutoboa pua ya nini?
Tena hao wanafunzi ndio wamejaa kibao, sio kutoboa pua tu, masikio yamejaa kama nani shoga yangu mpaka humu yani.
Ila mimi natamani hapa kama katika hii mipaka ya pua na ya masikio zingewekwa sheria. Kwa sababu sheria huwa na tundu yako hii moja ambao watoto wengi wanakuwa nayo.
Mm. Watoto yes.
Mtoto ametoboa tangia akiwa mtoto.
Mm.
Lakini unakutana na mwanafunzi ana tundu 4 kwenye sikio, bado ana kitobo cha pua, ana kitobo cha hapa, ana kitobo cha ulimi.
Alafu sasa muulize kazi zake.
Kazi zake nini? Mwanafunzi ana kazi gani?
Yaani muulize hivyo vitu, anakuchambulia kimoja kimoja kazi yake. Hicho kipindi cha mdomoni atakwambia, si cha hapa atakwambia. Wana makubwa wewe mwenyewe huyawezi shoga yangu.
Sasa hebu mimi nataka nijue mtoto kama huyu unamfanya nini Farida? Kwa sababu gani? Mimi mzazi wako paka kufikia umri huu kutoboa pua muoga.
Mm.
Naogopa. Lakini wewe mwanangu ndio ameshika namba moja kwenda kunionyesha kwamba wewe fundi uogopi.
Mm.
Umeenda kunitobolea pua, umeenda kunitobolea tundu za masikio 4.
Ndio unasema, ndio tunakuja kwenye hao watoto.
My dear, utahama nyumbani kwangu.
Kuna baadhi ya watoto hawashikiki, hawaambiliki.
Usitoke hivyo. Hebu jistiri. Mimi niache kwangu ishamaliza Farida, sina kipya hapa.
Mm. Mm.
Umenielewa? Sina kipya. Wewe nakutengenezea misingi, napokuambia jistiri, jistiri. Hata sasa wakati tunalelewa wakati tu. Sasa hivi tupo tunajilea wenyewe. Lakini wakati nalelewa na wazazi wangu sikuwahi kutoka hivyo ambavyo unavyotoka wewe.
Eh.
Umenielewa? Sikuwahi kuvaa kijola bila nguo ya ndani.
Eh.
Lakini sasa hivi kwa watoto, mtoto anapita ovyo.
Umwambie avae under skirt si kitu gani, anakwambia kitu gani ushamba huo. Mimi nataka kujiachia.
Mtoto sasa hivi ana kwanza wana style ya kufunga kanga, wanazifunga. Sio wanajifunga.
Eh.
Wanafanyaga nini kwa nini? Unamkuta ndo kaichukua ile kanga yake mama kaikuida, Mpaka hapa nimembana nini nini. Sasa mwambie ageuka huko nyuma na mtu mwenyewe kanyooka kama namba moja. Yaani kucheka unatamani, kulia unatamani. Sasa mtoto kama huyu hata mimi nikikuta barabarani wewe mwanangu, kiukweli sihitaji salamu yako.
Umeona eh?
Ili tusidhalilishane, acha nipite.
Mm.
Siwezi.
Eh.
We mtoto una uoga na wanaume, mtoto mdogo.
Tena hawana oga, akisimamisha ndo mapema, yaani anamchangamkia mwanaume, wewe mwenyewe mama mtu huwezi.
Eh? Mtoto mdogo mimi na mwanangu najua unasoma, kumbe una simu unaificha kinyemela.
Eh.
Eh? Mama ukikaa usiku hii simu wapi? Kumbe mwanao ana simu. Vitu viwili unafanyaje? Usome utachezea simu? Nataka kujua utasoma utachezea simu.
Ana muda wa kusoma, hajawasiliana na Johnson.
Acha tu nimalize hiyo form 4. Yaani nakwambia acha tu nimalize. Baadaye mkija kuona ajira ngumu mnataka kuona watu wabaya. Kumbe mwenyewe maisha uliyachezea mdako chini.
Eh. Mm.
Soma umeenda kutafuta kiswaswadu, unaenda kuchati na Mohamed. Soma umeenda kutafuta kijola chako bila underskirt, umetaka kutoka Mohamed akuone kwamba wewe una shepu.
Mm.
Hebu usiende kutoboa ndo kwa Mohamed kakusifia alimuona Lida Baby ana kipini, basi na wewe Mwajuma wangu toboa.
Mm.
Watoto wadogo sasa hivi wamekuwa, yani nashindwa kuelewa watoto wadogo wanashawishika vibaya. Tunajitahidi wazazi kusema, jamani, na wazazi wenzetu tusikate tamaa, tuseme na watoto zetu kwa sababu mtoto asuswi.
Eh. Eh.
Sisi na kwa sababu anapofanya mtoto kitu, mzazi ndio mtu wa kwanza kudhalilika.
Na kweli
Kwa hiyo sisi inapofikia tamati kwamba wazazi hatutakiwi kuchoka, tusimame. Mbona si hapa wazazi wetu hawakuchoka kusema na sisi?
kabisa.
Mtoto wako hajaolewa, hajachumbiwa, lakini nyumbani kwako umuone anaishi kwenye madangulo. Hujui mwanao anaishi wapi?
Yaani kuna mtoto Sasha, yani kuanzia asubuhi mpaka kucha, yani kaingia ndani kulala, hujui kaingia saa ngapi, katoka hujui saa ngapi.
Eh? Si bora tano ulikuwa kulala. Kuna mwingine yani kwao hayupo kabisa, hajulikani anaishi wapi. Yaani kuna mwingine kwao hayupo, hajulikani.
Mm.
Yaani Mwenyezi Mungu atunusuru. Hata kama mauti unamkuta, mkipigwa simu naweza hata mkaambiwa yuko mkoani. Kumbe yuko, yaani nyinyi mnajua yuko Dar, mwenzenu yuko Tunduru.
Mm. Ndio tunakuja kwenye hayo maadili, na kuna baadhi ya mzazi ukimuuliza anakwambia ai, huyo katoka zake ndio kawaida yake hiyo.
Ah, ndo kawaida yake anamuomba hela.
Eh.
We bibi, hebu nitumie hiyo 10,000 mie. Kumbe hapo ameshaona kuna tatizo la mtoto na kuna tatizo la mzazi.
Mm. Eh.
Mzazi anamuomba mtoto akijua kwamba hana kazi, hana mume.
Mm.
Lakini bado mzazi mwanae kwa naneo kwa yeye mwenyewe ndo kampa go ahead mwanae akatafute kwa njia anayoijua yeye.
Kwa hiyo anajua kama mwanae anavyotoka kule anaenda kutafuta. Akatafute. Mm.
Hebu jamani, hebu
Na ukiangalia Sasha, huku kwetu Uswahilini watoto wengi hawasomi, wanaishia mtu form 2 darasa la 7, tena usiombe afeli. Yaani kama ndio umempa tiketi ya mama go ahead, nenda na maendeleo na mambo yako, changamsha damu, yani kwenye shughuli yoyote. Yaani ushakuona kuna mtoto anafeli baada ya kulia anakwambia afadhali mimi nipumzike nyumbani, nishachoka. Masomo yenyewe sielewi.
Ataelewaje?
Lakini umwambie kama kuna shughuli sehemu fulani, wewe mzazi hela ya kijola huna, lakini mwanao anaenda kuitafuta sare, anakupigia anatunza kuanzia chini mpaka juu.
Hai. Na anatunza.
Anapendeza, wewe mama mtu uko pale. Cha kufanya huna.
Lakini sasa Farida, hapo kuna wakati pia unatakiwa ufike kwamba kila mtu ajue, haujue mume wake. Yaani wewe simama kama mama na mtoto anatakiwa pia asimame kama mtoto.
Eh. Mm. Mm.
Sisi enzi zetu huwezi kufanya vitu mzazi wako akajua.
Mm.
Kwanza hata ukiingia hata na soksi mpya mzazi lazima ajue soksi umeipata wapi.
Eh.
Lakini sasa hivi mtoto wako ana kazi ya kubadilishia vitu ndani, hujui vimetoka wapi.
Eh.
Mtoto wako imefikia stage mtoto labda hata ambaye ni mdogo lakini anaweza kuja kutembea na wanaume umri wa kwako wewe.
Eh.
Mtoto huyo. Jamani, jamani, uogopi? Eh?
Na hapo Sasha unaposema zamani,
Unaenda kushirikiana tendo la ndoa na mwanaume umri wa baba yako mzazi. Jamani, hii dunia tunaenda nayo wapi? Alafu watu wa staili hii ni watu ambao wanaongoza sana kusema watoto wa wenzao, kuwapa dhambi nyingi, kuwapa machafu yote ya dunia hii kwamba yule mtu anayo, akimwacha yule mwanae ambaye ndo anaifanya matendo machafu kwa watu.
kisa tu anapaki shilingi 20,000. Eh. Mm.
Bora mimi naifanya matendo machafu, mimi yangu yashakuisha, mimi sio mtoto mdogo, mimi mtu mzima.
Eh.
Rida, sawa?
Mm.
Lakini wewe ambaye tunakutegemea ndo saa hizi ndo unatembea na uogopi? Eh?
Na ukumbuke Sasha zamani,
Ustuki kwanza, sio mwanamume unavyoingia ndani ustuki. Ah, hapana.
unajua zamani Sasha wazazi wetu walikuwa na tabia ya kutuita. Yaani mzazi lazima akuite, anakwambia mwanangu kuna yani ifike mahala jamani, wazazi muwe wawazi kwa watoto wenu.
Ongea na mtoto.
Yaani ongea na mtoto wako, kwa sababu mtoto kila siku mama ongea na mwanao.
Ndio maana kuna ile nani inaitwa ile nini ya mama ongea na mwanao.
Ehe.
Eh.
Yaani ile inakusaidia ukiongea na mtoto wako. Mimi nakumbuka Sasha, mimi babangu kila ninavyozidi kukua nilikuwa anatuita watoto wake wa kike. Yaani baba anatuambia, baba anakuambia mama, mwanaume anaweza kukodisha gari kwa ajili yako tu akupate.
Kumbe kwa kila unapata ufahamu, kumbe mtu anaweza kazima gari sio gari yake ili anaweze kunipata. Kwambia mama, mwanaume anaweza kutoa chochote, akishakutumia anakupa malazi, basi anakuacha na ujauzito, maisha yako amefeli.
Basi.
Kwa hiyo ile sentence inakuwa inakaa kichwani kwamba baba aliniambia kitu fulani. Kwa hiyo hata mtu akija na gari unaweza usibabaike sana, kwa sababu watoto wengi huko mtaani kwetu wanababaika na vichipsi, visenti vidogo vidogo.
Magari na chipsi. Eh.
Anakwambia mwanaume akikupa hela, mama njoo niambie mimi. Boyfriend wako ni nani? Anakwambia boyfriend wako ni mimi babako. Uje uniambie chochote unachotaka. Unataka hela ya kitu chochote niambie, usiogope. Au mtu yote akikwambia kitu ni basi ile ndio maana inakujengea mazingira mazuri na baba yako na mzazi wako, unaona unakuwa rahisi kumwambia, hata maendeleo yako Sasha yanakuwa mazuri. Lakini sasa watoto wa siku hizi wazazi hawakai na watoto wao. Mtoto akifanya kitu mzazi ndio kwanza, mwingine anafurahia. Ushakuona mtoto anatukana mzazi anafurahia, anajua matusi yote huyo. Mimi nishakuona mtaani kwetu. Yaani mzazi, mtoto anatukana, mtoto mdogo, mzazi anakwambia sio hilo tu, hata hili analijua.
Eh.
Sasa wewe unajiuliza, hivyo huyu ni mzazi wa aina gani?
Kwanza sasa hivi imekuwa kama ndo fasheni, mtoto anakuwa mkubwa wewe hujui.
Hujui
Mtoto anaingia mwezi, wewe mzazi hujui.
Hujui.
Hujui anatupa saa ngapi hivyo vitu vyake, hujui anajistiri saa ngapi, hujui hela kwenda kununua hiyo mikate yetu ya kikubwa, hujui pesa kapata wapi.
Akapata wapi ya kununua?
Lakini huyo mtoto tayari kuja kuchunguza, mbona mtoto tena mwingine aje kustuka, anakuja kustuka mtoto mjamzito, ndo anamuuliza kwani wewe tayari? Oh, mimi siku nyingi. Oh, shule tunafundishwa. Hata sisi tulifundishwa shule, lakini first time nakiona kile kitu nilistuka, nirudi kwetu nalia. Unajua nalia? Nalia jamani, mwenzenu na vitu vya ajabu nimeviona leo. Hivi na hivi mama, mama.
Lazima uogope.
Lakini watoto wa sasa hivi akiona wala haiogopi, anaona kama kaona juisi ya mua anakunywa tu. Kimaliza anarudisha glass kwa mhudumu. Sijui unanielewa?
Jamani, mtazamaji wa Kitenge TV, bado tunaendelea na Gumzo Mtaani. Upo na mimi Farida Msekwa, unaweza kuniita Rida Baby, lakini ipo pia na Sasha mtoto wa Kishua, au unaweza kumuita Dida K Show kwenye ukurasa wake pale wa Instagram. Na bwana, leo mada yetu kubwa tunazungumzia baadhi pia ya watoto ambao wanawaangusha wazazi wao katika swala zima la malezi. Unakuta mzazi anajitahidi lakini mtoto anamwangusha. Lakini pia kuna baadhi ya wazazi ambao nao hawapo kipaumbele kwenye watoto wao mpaka wanapelekea mambo yote hayo kutokea.
Mm.
Na hapo tena kwa kuongezea Sasha, unamkuta kuna wakati mwingine kuna baadhi ya wazazi kusema kweli wanajitahidi sana. Mzazi mnamkuta anamtafutia mtoto wake kazi. Yaani wewe unasoma, unajua kuna maisha haya yanatofautiana.
Mm.
Kuna mimi ambaye nakula ugali na mlenda, kuna ule ambaye anakula ugali na samaki.
Gumzo Mtaani.